الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خلق كل شيء فقدره تقديرا. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه، واعلموا رحمكم الله عباد الله. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuipata Aljumaa tukiwa ndani ya hutuba ya Aljumaa, ili tuikamilishe ni kuswali rakaa mbili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kitambo hichi, ma baina alkhutba was-sala, ayuwafiqana fihima, katika hichi kitambo cha hutuba na sala rakaa mbili, Allah atuwafikishe. Ndugu zangu, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutba ya leo kadhia yake kullu shay'in biqada'i llahi wa qadarihi, kila kitu katika ulimwengu huu kinakwenda kwa hukumio lake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa makadirio yake au kwa kadari yake. Hii ndio unwani ya khutba ya leo. Na kwa nini imekuja unwani hii? Jaa hadha alunwanu binisba lilqadiyya liikhwanina almuswabina fi dawlataini Turkiya wa Suria. Unwani hii imekuja kwa sababu ya tukio la nchi mbili ambazo zimesibiwa na mtihani mzito, nazo ni nchi ya Turkia na Syria. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa kadari na akawapa ibtila, bimaana mtihani ambao ni mtihani usiokuwa na kabila wala usiochagua nchi. Haukufika kule kwa sababu wale ni Waturkia, ukaikwepa nchi yetu kwa sababu sisi ni Watanzania. Kullu shay'in biqada'i llahi wa qadari, ni qadari ya Mungu. Allah subhana alitaka wale wafikwe na tukio lile, ili na sisi wengine tujiandae kwamba jambo hili halina mwenyewe, halina wakati, halina rangi, halina utajiri wala halina ufakiri. Wakati wowote linaweza likawatokea watu wa aina yoyote.
Kullu shay'in biqada'i llahi wa qadari. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu itaanza na aya iliyopo ndani ya surati Yunus, aya nambari 107. Allah anasema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, Mwenyezi Mungu akitaka kuwashikisha watu dhara, wafikwe na dhara, wafikwe na mtihani, fala kashifa lahu, wa kuondoa mtihani ule ule hayupo. Mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala au dhara ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka limfike mtu au watu au nchi au dola yoyote ile kubwa, basi mtihani ule hayupo wa kuondoa illa hu, ila yeye mwenyewe. Hapa lazima wanadamu watanabah. Kuna watu wanajidanganya, wanatengeneza mandhuma difaia, silaha za kujihami. Wanazo Marekani, wanazo Urusi, aslihatul jawiya, silaha za anga zinaitwa mandhuma difaia. Wewe nchi ambayo unataka uipige moja katika nchi hizo zilizosheheni hizo silaha, basi anga lake halipitwi na silaha yoyote. Mtambo wowote ama silaha yoyote au bomu lolote likitoka kule, hii mitambo huku ishajiandaa automatic. Kwa hiyo inachomoka silaha zile kwenda kupambana huko na hatari inayotaka kuingia katika nchi ile, na hapo inateketezwa silaha ile, mandhuma difaia. Lakini hizi ni silaha za wanadamu, au ni pale Mwenyezi Mungu hajataka. Allah akitaka hakuna wa kuzuia, hakuna mandhuma difaia wala hakuna nini. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu, Allah akitaka dhara ikufike hakuna wa kuiondoa. Septemba 11 Marekani, tena katika kituo kinacholindwa cha biashara, minara miwili kama kielelezo cha nchi ya Amerika, lakini ziliingia ndege pale zikashambulia minara ile. Hakuna difaa yoyote, utetezi wowote wa kisilaha uliothubutu kutoka kupambana na ndege zile, na mitambo ile ama majengo yale yakateketezwa, pamoja na ustadi wa hali ya juu wa Pentagon, mahala ambapo hapaguswi pia paliguswa. Huyo ndiyo Allah jalla fi ula. Kwa hiyo usichukulie kwamba labda wewe ni kuhani sana, na kuna wengine kwa nguvu za giza pia hufika mahala wakajisahau, wakawa wana maelezo ya kuambia watu kwa babaisha kwamba mimi naweza nikakuokoa, naweza nikakuondoa kwenye janga hili. Ndugu yangu, ujue Allah subhanahu wa ta'ala hajataka. Kabla ya kumuondolea yule, Allah anaweza akakuondoa wewe. Huyo ndo Mwenyezi Mungu subhanahu, fala kashifa lahu illa hu. Wa in yuridka bi khairin, na kama Allah atataka khairi kufike, fala radda li fadlihi, hakuna wa kuirejesha khairi ile. Allah akamtakia mtu khairi mali, wewe hauna uwezo wa kuondoa mali ile, hata ukaroge namna gani. Allah akamtakia mtu apate ushehe, hata ufanyeje atakuwa shekhe tu. Waweza ukapata tabu, ukaumia, ukaumwa, ukalazwa, lakini yule atakuwa shekhe tu. Na kama kapangiwa awe mheshimiwa, labda rais wa nchi au waziri wa wizara fulani au mkuu wa mkoa wa mkoa fulani, au kama hili tukio ambalo limetokea, mmoja ambaye ni ndugu yetu Sheikh Al-Hadi anaamka asubuhi sio shekhe, alafu mtu ambaye hakudhania anateuliwa na kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kitovu cha Watanzania.
Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala radda li fadlihi. Hivi unafikiri kwamba hawakuweko mashehe wengi waliotaraji wakae katika nafasi ile? Lakini alitoka mmoja tu, alichaguliwa mmoja tu ndio akawekwa mahala pale. Kwa ndugu zangu mlioko mundani, usighururike ukadanganyika ikafika mahala mpaka unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kutafuta makamu, ima ya kidini, ima ya kisiasa, hata ya kifamilia. Kuna wengine wanawaua wenzi wao ndani ya familia ili watajwe wao. Kuna wengine wanawaroga ndugu zao ndani ya familia wasiwe na mali ili atajwe yeye kwamba huyu ndo tajiri wa familia hii. Fala kashifa lahu illa hu fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashau min ibadihi. Allah anampa msiba huo amtakaye kunako waja wake, lakini Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Wapendwa ndugu zangu, wa Turkia ni katika nchi zinazoangaliwa kimaendeleo ya kisayansi, teknolojia, wako juu kiutajiri. Ni nchi inayokuwa kwa kasi sana, ni nchi ambayo inasaidia sehemu nyingi sana katika dunia. Lakini leo tunapozungumza ni nchi inasaidiwa tena kwa hali na mali ili kuokolewa kunako karitha insania allati ammat albalda, janga la kibinadamu ambalo limeingia katika mji ule pamoja na Syria. Hivyo basi hayupo atakayeweza kujihifadhia mamlaka ya kimali na kiutajiri na kiheshima kwa muda mrefu. Baghtatan tusbihu faqiran ba'da an kunta ghaniyan, ni ghafla mno utageuka kuwa wewe fakiri hali ya kuwa ulikuwa tajiri. Fahdhari ayuha almustami' aljalil, tahadhari ndugu yangu unanisikiliza mpendwa, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Sema ya Rasulullah, waambie hawa waja wako halitusibu jambo illa Allah ashakuliandika jambo lile. Jambo lile limekwisha kuandikwa. Wewe umekuja hapa ushaandikiwa, ulichokula ushaandikiwa, utakachokwenda kula kishaandikwa, kheri ishaandikwa, shari ishaandikwa. Huyo ndiye Mola wetu, huwa Maulana. Wa ala Allah, na kwa Mungu tu, falyatawakkali almu'minuna, waelekee na wategemee waumini. Kuna watu leo wanaghururika na binadamu wenzi wao, ufika mahala mpaka wakaathiri haki katika dini kwa sababu ya hofu ya ndugu zao na jamaa zao walioneemeshwa. Mwanadamu huheshimiwa, lakini mwanadamu mahala pa Allah Subhanahu wa Ta'ala heshima yake inakaa pembeni, alafu pale anakaa mahala pale Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo mwanadamu anatakiwa awe, kwa sababu huyo unayemheshimu ukaivunja dini, la yunkidhuka min ayi bala'in wa min ayi adha, hawezi kukuokoa na mtihani wowote na maudhia yoyote, hawezi. Ubada bin Samit radhiallahu anhu wa ardah anamwambia mwanawe, ya bunayya innaka lan tajida tu'ma haqiqati al-iman hatta takuna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka. Ewe mwanangu, nakupa habari, huwezi ukafika mahala ukaionea tamu imani mpaka utambue kilichokusibu chochote hakikuwa kikukose. Allah kakupa msiba, ule msiba elewa, haukuwa ukukose, lazima ukupate. Wama akhtaka lam yakun liyusibaka, na ule uliokukosa, mtihani uliokukosa Haukuwa wewe uupate. Ufahamu hivyo. Haya ni maneno na wewe uyachukue. Mtihani unaokupata qaddarahu Allahu fil azal, Allah alishokadiria toka zamani, lazima upate. Waman lam yuqaddiruhu fil azali yastahilu wuqu'uhu, kile ambacho Allah hakukiandika toka tangu ni muhali kikupate. Wewe ukipata utajiri mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukikosa ushukuru. Mnagombania cheo fulani, labda imamu, umeupata ule imamu, mshukuru Allah. Umeukosa pia mshukuru, kwa sababu huwezi jua wewe kwa nini umeukosa. Magombania ushehe umeupata, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilipaswa upate, Allah alishaandika, na kama umeukosa pia mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo ambalo halishindaniwi katika mahala tukavuka mipaka ya Allah, tukaingia katika shirki, tukaingia katika sihiri, uchawi, tukaingia katika mashindano ya kupigana na kuuana kwa sababu ya jambo hilo. Aliyepangiwa ndiye atakayepata. Kisha akamwambia, jua mwanangu, anna awwala ma khalaqahu Allahu alqalam, cha kwanza mwanangu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokiumba ni kalamu. Thumma qala, kisha akasema kuiambia kalamu, qala lahu, akamwambia uktub, andika hii kalamu. Kalamu ikamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama aktub, niandike nini? Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia uktub maqadira kulli shay'in illa an takuma saa, andika makadirio na mipango na utaratibu wa kila kiumbe mpaka kisimame kiyama. Haya mambo yameshaandikika. Sasa wewe utakwepa wapi? Lakini kama Waislamu tunasema kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaruddu alqadaa illa dua, qadari qada haiondoki, inaondolewa na dua. Ndiyo maana Waislamu wakaelekezwa kuswali, wakaelekezwa kufunga, wakaelekezwa kuhiji, wakaelekezwa kutoa zaka. Hizi ni ibada ambazo zina maombi ndani yake yanayompelekea mtu kutoa kadari iliyokuwa mbaya kuingia katika kadari iliyokuwa nzuri, ili aweze kufa akiwa Muislamu ameridhiwa na Mwenyezi Mungu na yeye ameridhia. Ndugu zangu, yaliyotokea kwa ndugu zetu kule yanaumiza na ni mtihani ambao ndani yake kuna maumivu na ndani yake kuna mafunzo. Kuna watu hutia hofu na wanadamu, hutia hofu na baadhi ya nchi. Mtu akaiogopa Marekani, akaiogopa Urusi, akaiogopa China, akaogopa nini, lakini leo tunavyozungumza wote wamesalimu amri kwamba hakuna nguvu ila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna bomu ambalo watu wanahofu nalo, basi tukio lililotokea pale, kwa wale wenye macho walioangalia na wenye masikio waliosikia, watajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiweza kaiondoa hii dunia dakika mbili nyingi, hakuna kitu. Hata yale mabomu yaliyotengenezwa na Mrusi likaitwa bomu Yaumul Qiyama, ikatengenezwa ndege ikaitwa Yaumul Qiyama, pakatengenezwa vifaru vya kutisha. Vyote hivi kuiondoa dunia iko shughuli, hata kama ni nyuklia watafanya kazi kubwa mno, na shughuli hiyo mpaka Mungu atake. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni thawani, sekunde. Tumeona majumba ya fahari yaliyokula zege la kutosha, yaliyokwenda hewani, na wenzetu ni wakandarasi wakubwa waliosomea, wanaojua maeneo ya tepetepe na maeneo yaliyojikaza, wanayajua yote haya. Ina maana ni wastadi wa hali ya juu, na ndio maana mpaka tunawaita katika nchi zetu kuja Kujengea kwa uhodari, lakini nyumba inaanguka kuliko embe linalotoka juu ya muembe kwa ulaini kabisa, kwa muda mfupi sana. Mule tumepoteza ndugu zetu, Allah awape rahma waliokufa na awape shifaa wale waliopona. Ni jambo zito sana, ni jambo la kusikitisha, lakini angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yuqal anna sabiya as-saghir yuhtamal annaha min mawalid alhadith, mtoto mdogo sana, ihtimali wanasema kwamba labda alikuwa ndo kazaliwa wakati ulitokea ile jambo, watu wote wamekufa, lakini yeye kabaki. Huyo ndo Allah jalla fi ula. Na idadi yazungumzwa katika nchi mbili mpaka sasa hivi kwa 19,000. Hili jambo fa'tabiru ya ulul albab, zingatieni enyi wenye akili. Na kila siku tunaisoma Qur'an, tatizo letu Qur'an hatuizingatii. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Watu kwa nini hamzingatii Qur'ani? Ama mioyo inakufuli, imefungwa? Watu wanasubiri hitma, kafa mtu ndio wasome Qur'ani. Mwingine toka Ramadhani ilipita mpaka Ramadhani hii ndio anafikiria kuja kusoma, na bado hawezi kusoma chochote. Tumekuwa Waislamu wajanja wajanja. Mtu akishakuwa na mali anajiona yeye kamaliza. Mtu akishakuwa kidogo na kajumba kake kana marumaru mle ndani, anaona yeye ndio fahari yake kubwa sana, yeye ndio bwana mkubwa anayejua kutafuta na kutumia. Mtu anakuwa hana nidhamu hata kwenye msikiti, mtu hana nidhamu hata kwa shekhe, mtu hana yani, ile muradi kwamba kila mmoja anajichukulia kwamba yeye madamu maisha yanakwenda, pumzi ipo. Elewa kwamba wale walioondoka ni matajiri kuliko sisi, wameacha familia, wengine wameondoka wote, manake ilipiga ile usiku watu wamelala, kuna watu wamekwisha wote, familia nzima imekwenda. Wale hawana ubaya kwa uzuri uliokuwa nao wewe ubakie. Iko siku yako na mimi iko siku yangu. Tunapeana zamu tu na mtindo wa kuondoka. Wewe unaweza ukafa umekaa hapo msikitini, wallahi alhamdu hadhu alaykum, lakini wewe unaweza ukafa kwenye zinaa wewe, au kafariki kilabuni, au kafariki baharini, au kafariki toka juu ya mti, au kapondwa pondwa na treni. Uelewe kwamba wakati wowote kifo hakijulikani. Almautu yati baghtatan ya man bidunyahu ishtaghal gharatuhu tul alamal. Almautu yati faj'atan au baghtatan walqabru sunduqul amal. Ewe unaoghururika na dunia, mipango ikawa mingi, watu wana mipango humu ya ajabu. Kwenye dini hana mpango hata mmoja, hata wa kununua juzuu hana. Ya mpango wake kila siku ataimarisha dunia yake. Tunaghururika tu kwa kuona wengine wana hili, wewe unaharibikiwa huko. Gari si lako, unachanganyikiwa. Mke si wako, unachanganyikiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, msighururike na migeuko geuko ya wale ambao wamekufuru katika miji hii, msighururike nao kwa sababu wana vitu, wana mambo. Ndugu zangu, nikimalizia khutba ya kwanza nije na aya moja katika suratu Al-Imran. Allah anasema la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, tutakujaribuni sana. Allah na pia tutakujaribuni sana katika mali zenu hizo hizo. Wewe unafikiri wana raha hao wenye mali? Au kwa sababu unamuona anaendesha VX? Au kwa sababu unamuona anakaa jumba ya ghorofa 10? Shekhe wangu, unaweza yule anaweza kawa na mtamani mtu ambaye yuko kijijini kule analima mahindi muda huu. Kila mtu ana mtihani wake bwana. Tutakujaribuni. Kuna watu mali zao zinawaua. Kuna watu wananyongwa kwa mali zao.
Wa anfusikum, tutakujaribuni katika mali zenu na nafsi zenu. Ndio kama wenzetu kule wamejaribiwa kwenye nafsi zao. Kuna watu waliokufa, kuna watu wameondokewa na wenza wao. Lakini pia sio hayo, na mtayasikia mengi kwa wale makafiri na washirikina, maudhi mengi mtayasikia, lakini Allah anatoa dawa. Hii dawa ndio tuichukue. Wa in tasbiru watattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur, mkivumilia mkamcha Mungu, haya ndiyo mambo ya kuazimiwa. Wewe kila siku muombe Mwenyezi Mungu akupe subra, alafu akupe ucha Mungu. Utoke katika roho mbaya, utoke kwenye kiburi, utoke kwenye khiana, utoke kwenye ubakhili, uwe mcha Mungu. Dini ina mifumo yake. Wewe wataka dini mbaya, mchawi, kuhani, hasidi, khaini. Sasa utapata wapi dini? Humu unakuja kutembea na kutoka. Lazima usimame katika mfumo. Kila kitu kina mfumo wake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Ndugu zangu, haya yanayotokea ulimwenguni hayatupati hivi hivi, ila ni kwa sababu ya yale yanayochumwa na mikono yetu. Majanga yote yana sababu zake, na likija janga lolote kwa wale ambao hawajafikwa, lazima wakae mkao wa kula, mkao wa utayari. Mwenzako amekufa jirani, wewe usijisahau, chukua ibra. Ndio maana Mtume akasema kafa bil mauti wa'idha au wa'dha, yatosha mauti kuwa ndiye mwonyaji, akuonye kwa nini amekufa huyu, kaacha mke wake, kaacha watoto wake, kaacha mali zake, kaacha shughuli zake, kwa nini? Chukua mauidha. Katika surati Rum aya nambari 41 Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ufisadi umedhihiri bwana, bara na pwani, baharini na porini, ufisadi umedhihiri. Kwa sababu gani? Yaliyochumwa na mikono ya watu, tumeyachuma wenyewe. Na huu dhihiri huu unaweza ukawa kwa nchi daula kama hivyo tunasikia Turkia, au inaweza ikawa katika kijiji, au inaweza ikawa katika nyumba. Hata nyumbani kwako angalia, kwa nini kumedhihiri ufisadi? Mke hafai, mtoto wa kike changudoa, kijana mzinifu sana. Kwa nini? Jiangalie, usiangalie tu yanayojiri duniani, angalia na wewe mwenyewe. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na nyinyi wenyewe hivi muangalie, mnaendaje? Mbona biashara yako ikiwa inakwisha hauangalii dunia, unajiangalia wewe? Hata maasi pia jiangalie wewe. Leo haiwezekani pakawa salama duniani au mkoani kama hapa au katika nchi kama hii, kama watu wanahalalisha liwatu, ukhanifu, alafu useme Mwenyezi Mungu ana raha na sisi. Hakuna kitabu hata kimoja wala dhehebu hata moja, ila wana madhehebu ndio waliochanganyikiwa, wakaacha vitabu, wakaacha miongozo ya mitume wao, wakaingia katika kuhalalisha mambo ambayo na kama leo inatukuta duniani. Hawa Europe ndio watu wanaoitangaza hiyo liwati kwa nguvu zote. Wa andhiri nasa yawma yatihimul adhab, waonye watu siku itakapowafikia adhabu. Fayaqulu alladhina dhalamu, watasema wale waliodhulumu, rabbana, Mola wetu, akhirna ila ajalin qarib, tucheleweshe kidogo tupate kamuda karibu kidogo, Nujibu da'wataka, tutakuitika. Utaitika wewe unakwenda. Hivi leo ndugu zetu waliopata mtihani wale wana muda gani wa kuitika ili watengeneze waliokosea? Sasa wewe unafikiri utaachiwa tu upate muda ndio uanze, sasa inatosha, kama kuzini nishazini sana, sasa ngoja sasa nitulie. Wewe unasubiri muda huo? Kama pombe nishakunywa sana, sasa ngoja nitulie. Wewe una uswahiba gani na Allah? Wewe ni mzuri kuliko mitume waliopita? Wewe ni mzuri kuliko Nabii Muhammad? Mbona amejipinda sana ili aokoke na adhabu? Wewe ni mzuri kuliko mtoto wa Mtume Muhammad Fatima? Bado kamuita mtoto wake kwa jina la kumkatisha tamaa. Fatima binti Muhammad, lan ughniyaki min Allahi shay'a, siwezi kukusaidia kwa Mwenyezi Mungu kwa chochote, fanya ibada. Sasa leo dunia inatangaza mambo ya hovyo kwa nguvu zote, kwa mitaji mikubwa. Leo tumesibiwa Watanzania mashuleni, ukipeleka mtoto wako wa kiume uwe makini sana, unaweza ukaletewa shoga baada ya miaka kadhaa. Wakienda majeshini kule, wengine hawapokelewi, washaharibiwa. Alafu leo wataka kwamba Allah tuangalie tu, tunakula kuku kwa mrija, tunafanya hivi. Tujiandae kurejea kwa Mwenyezi Mungu, vinginevyo idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Pindi ardhi hii itakapoingizwa katika msukosuko, zilzal, isikie, uambiwe, usiwepo, hatari yake ni kubwa. Leo mabwana wakubwa wanahangaika duniani kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu. Zilzala itakapotetemeshwa ardhi, mtetemeko mkubwa. Makafiri walikwenda kwa Mtume Muhammad wakasema, Allah anasema yasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Wanakuuliza Muhammad kuhusu majabali. Yani wao waliona kitu kikubwa sana ni milima, majabali yatakuwaje haya? Hiyo siku inazungumzwa haya majabali yatakuwaje? Mtume anaambiwa wajibu, faqul yansifuha rabbi nasfa, waambie Mola wako atayachambua hayo kama pamba. Fayadharuha qaa, aiache ardhi kuwa malsaa, hakuna kitu imenyooka. Basatan, kama hili busato unaliona hapa litandikwe Tanzania nzima mpaka madda albasar, mwisho wa jicho lako unavyoangalia, ndio ardhi itakuwa hivyo. La tara fiha, hautoona wakati huo katika ardhi iwajan, bonde, wala amta, wala kimlima, hakutokuwa hivyo. Hiyo ndio hali ndugu yangu, kama wataka uijue ghadhabu ya Allah na kiyama ndio hicho. Anasemaje Allah? Yauma idhin, siku hiyo, yattabi'una da'iya, hawa wabishi wabishi hawa wanaojitia wakaidi hawa, yattabi'una da'iya, watakuwa wanamfuata mlinganiaji. Wamemuona sasa Shekhe Jabu, wamemuona Shekhe Kurwa, ShkMbega, sasa wanatufuata, jamani, tupeni mauidha. Yattabi'una da'iya la iwaja la, hakuna ubishi kipindi hicho. Kila mmoja anamtaka Allah, kila mmoja anamtaka Mwenyezi Mungu, kila mmoja anamtaka Mtume Muhammad. La iwaja la, hakuna ubishi. Wakishaona hivyo, ubishi si leo tu hapa, huu ubishi ni leo. Hivyo wale ndugu zetu kule wana ubishi tena? Huu ubishi ni hapa, tushakula kiporo chako umekuja hapa, hakuna ubishi hapo. Utakuwa ni mbishi mbishi, ushakula kiporo chako, umekula viazi mashallah na karanga, mihogo, nasikia sana machapati, umekuja hapa Cheua tu ndani, lazima uwe mbishi. Ukiangalia kuna milioni 10, mwingine na milioni 200, kuna mwingine uko mbali ana 50,000 tumetulia. Hana haja na Allah wala na Mtume Muhammad. Bwana mkubwa. Wa khasha'atil aswatu fala tasma' illa hamsa. Hizi sauti hizi, mtu anatoa sauti juu mbele ya mtu mkubwa, juu mbele ya mzazi wake, juu mbele ya shekhe wake, hutosikia sauti. Fala tasma, hutosikia wewe, ila hamsa, ila kama wale wadudu sungu ama wale siafu, ndio utamsikia mwanadamu anaongea hivyo. Shika, ameshika adabu, amenyooka, sio yule anayepayuka mbele ya mambo ya Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mtume Muhammad, mbele ya mashekhe. Ndugu zangu, naona niishie hapa khutba yetu hii ya pili, na nimeirefusha kidogo kwa dakika 10, na ninaomba baada ya khutba, baada ya swala, tukae tunafanya dua maalum kwa ajili ya wale ndugu zetu waliofikwa na msiba mkubwa ambao kila kukicha idadi inaongezeka. Sasa hivi nimeambiwa ni 19,000 wanaongezeka, kwa sababu maeneo yaliyokuwa yamesibiwa hakuna barabara, hakuna chochote kule, wanakwenda watu maalumu waliobobea katika uokoaji. Kwa hiyo zinaokolewa nafsi, hakuokolewi vitu, nafsi. Ni jambo la kuzingatia. Sasa wewe mwingine ambaye umeshaandaa wali wako hapo wa mchana, ukishika salamu alaykum unakwenda, basi wewe nenda, lakini iko siku yako. Sikuwapizi, lakini iko siku yako, kwani ajali imeshaandikwa. Likulli ummatin ajalun, kila umma una muda wake. Umma sio kwa maana kwamba umma unaokusudiwa hapa basi ni ummati tu Muhammad, hata sisi hapa ni umma. Nabiullah Ibrahim akiwa peke yake aliitwa umma, na ni mtu huyu mmoja aliitwa umma katika Qur'an. Sasa umma inaweza ikawa ni sisi humu ndani. Tutahadhari sana na masala ya Allah jalla fi ula, hasa kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi kigumu sana, kipindi ambacho kinaashiria tuko katika kiyama. Sasa wewe lala, ongeza maasi, kuwa jeuri, lakini iko siku yako. Siyazungumzi haya, hata mimi pia nina madhaifu, mimi pia ni mwanadamu na makosa mengi. Ndio wote turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kutupa nafuu na salama. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin. Wa qad amarakum Allah bis-salati was-salam alayhi fi muhkam tanzil haythu qala azza min qa'il inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وأزواجه أمهات المؤمنين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.